Kwaje Mwanahabari Media, karibu sana kwenye podcast yetu, na hii ni episode ambayo tunaenda kuongelea about matters affecting young people, na kumekuwa na mjadala ama kumekuwa na reaction ikisema kwamba nowadays the Gen Zs are irresponsible, and there is this lady mwenye clip yake imego viral ambaye anaitwa Gloria Ntanzola, the Kanjo viral lady. Amekuwa akishtumu sana Gen Zs. Let me just play you the clip and then thereafter niko na Gen Z in the house nakuja kuongelea mawili matatu tujue ni ukweli Gen Zs are not being responsible ama inakuwaje. Hii hapa ni clip.
Unaona hao vijana wanajiitanga ma Gen Z, wako 25, 26, 27 year old. Mtu mkubwa uko na mandevu mingi, hadi voice yako iko husky, hutaki kwenda kazi, unataka tu kushika kaunti ukivuta bangi, ukikunywa pombe, lousy alcohol, very cheap liquor, alafu unaanza kunuka kama sewage, unaanza
Right, umesikia venye Gloria amesema kwamba hawezi date men of her age because they are very irresponsible. Their issue ni kutumia drugs, kutumia banki na inaitwa bangi ama ni nini?
Bank.
Kutumia bangi na drugs na kufanya na kukua na kulala, mostly they don't do anything. So Gen Zs, is it true or not? But in the house I have a Gen Z here, tunaenda kudiscuss hiyo maneno. Kwanza, is it true Kenya anasema that so many guys wanatumia drugs, this time they don't work? What can you say about it?
Yeah, it is true. It is true because ukiangalia Gen Zs wengi
Sauti, sauti.
wamekuwa na hiyo katabia ya kutaka kuwajibikia kazi. So unapata mtu anakaa kwa keja. He's not working but he's there. Anataka pesa apate vipi? Anataka atajukumika vipi kweli kama atakuwa bado anahitaji kusuluhisha majukumu yake. Sasa ni ukweli hivyo anasema Ntanzola. Wanakaa wamelengea sana ma-Gen Z.
We ni one of the Gen Zs. What is the cause ama what is the main reason behind guys wakuwe they are not responsible, they are not fixing their life, like when they wake up ni pombe, the way inakuwa inasemekana pombe labda na kusmoke. What is the reason behind that?
The reason behind that is unaona hao kuna hawa ma-Gen Z unapata ya kwamba katika background yao wazazi wao waliwatafutia do.
Just sauti kidogo.